Ukiwa na pesa. Cheo ndo muda wake huu
Wa kuzungumza na washindi.
wa kuzungumza na washindi hao.
Wakati
Ngoja nizame kwenye mfumo hapa.
zile bwana, niliona caption moja mtandaoni. Irina akawa anasema bila bao la asubuhi hajisikii poa. Kuna mtu unajua akasemaje?
Miongoni mwa caption zimetembea.
Kuna mtu akasema hii kaandika upete. Kumbe mimi hata sipo.
Kwa umekuja kujiclear.
Eh?
Umekuja kwenye kipindi kuclear.
Nimekuja kujisafisha. Tuhuma tu.
Mimi siamini mpaka sasa hivi nani anaandika ile story. Can you imagine? Ni story ambayo nimefuatilia na watu wengi sana na kiukweli kuna namna unajua, kuna clip nilipost Insta story, sijui uliona.
Ah.
Kuna namna hutaki ndugu zako wajue unafanya shughuli gani. Digito kamati ya ofisini kwako sasa ilivyo mbele mbele kukutaka kuwajuza.
Saidi Luambano anawapasha.
Can you imagine? Kuna namna hutaki watu wajue wewe unafanya shughuli gani. Huko kijijini tumeacha watu jamani. Watu hawapaswi kujua tunafanya shughuli gani.
Na kuna
Digito.
watu wana hasira.
Ni watu wanajua unafanya kazi ofisi ya Irani.
Unajua, umeenda kusaidia, umeenda kuongeza nguvu.
Saa 1:04 ni muda wa pasi za Kambatenda, wakati Cheo anafanya jitihada za kupata namba za washindi. Mimi nikukwambia tu kuna story hapa ambayo ilitrend juzi. Unajua watu wengi walizungumza sana kuhusiana na Rushine De Reuck, kuhusiana na kuongezewa mkataba, na wakasema kile cheo cha ukapteni amepewa ili iwe rahisi kwa yeye kuongezewa mkataba. Mbona unacheka Upete?
Aha, nakusikiliza twende.
Nyota huyo hutaki kuchangia chochote?
Nitachangia mwishoni, ngoja umalize.
Nyota huyo mwenye miaka 30 ameongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja wa kuendelea kusalia Msimbazi. Kumbuke hapo awali ilikuwa ni kwa makubaliano, lakini hivi sasa ni rasmi, ni nyota wa Simba na ataendelea kusalia hapo kwa mwaka mmoja.
Rushine De Reuck, beki ambaye tangu ameingia Simba amekuwa kwenye performance bora sana na mwendelezo mzuri sana. Nafikiri huo ni usajili bora sana. Wakati mwingine usajili mzuri ni kuanza na kile ulicho nacho, lakini hizi stori za kwamba eti alipewa kitambaa ili abaki, binafsi nitakuwa mwisho sana kuziamini kwa sababu Robin van Persie alitema kitambaa cha unahodha cha Arsenal kwenda Manchester United.
Kuamini. Mimi nikasema
Haruna Niyonzima alivua kitambaa cha unahodha wa Young Africans kwenda Simba. The same kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa hiyo mimi kitambaa ni heshima, lakini hakijawahi kumzuia mchezaji kuondoka.
Lakini sio hivyo tu. Mimi naamini yule ni mtu mzima, hawezi kudanganywa, yani hawezi kuwa kama ni anadanganywa kama mtoto.
Very professional, miongoni mwa wachezaji very professional ni yule jamaa, na hata kabla unajua hata kabla ya kwenda kucheza mechi zake, mara nyingi ni mchezaji ambaye anafanya analysis yake binafsi dhidi ya opponents ambao anakwenda kucheza nao. Ni tofauti sana na wachezaji wetu wengi ambao wanasubiri tu maelekezo ya mwalimu afu anaenda kucheza. Kwa hiyo kwa professionalism aliyokuwa nayo na daraja la ubora alilokuwa nalo, lakini pia aina ya watu wanaomsimamia kwamba eti adanganyike tu na kitambaa. Kitambaa wamevaa wangapi bwana?
Japo kwa beige kama beige ya Simba ni beige kubwa, nafikiri pia inaweza kumpa motisha na kumuongezea kitu kikubwa kwenye career yake.
Absolute, lakini motisha ni kwa ajili ya kujituma.
Yeah.
Yeah, ni kwa ajili ya kujituma zaidi, lakini kwa maana ile kuongeza kandarasi,
Nasemea kwa maana nyingine kwamba sio japo yani either way inaweza ikawa si kuongeza, lakini kwa yeye inaweza kumpa motisha, lakini pia kumuongezea kwenye career yake kwamba aliwahi kuwa nahodha.
yeah, kuna kitu inaweza kampush yani.
Nahodha ni kitu kikubwa, ndio maana hata si kitu chepesi kwa watu wengi kukataa kuwa nahodha. Yeah. So tukiachana na story hiyo ya Rushine.
Lakini kabla hujaondoka hapo, nimeona pia taarifa kutoka vyanzo tofauti tofauti, waandishi wa habari wa South Africa wanapushi sana jamaa arejeshwe kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa performance ambayo amekuwa nayo. Yes.
Nice.
Na nimeona wengi wakiwa wanatengeneza kabisa pacha zao ambazo wanaamini zinaweza zikamatch kwenye kikosi cha timu ya taifa ya South Africa.
Zika work out, yeah.
Na naamini kama Rushine ataendelea hivi hivi kwenye hiki kipindi cha kuelekea kwenye World Cup na hizi mechi za kirafiki zile za pre-match kabla ya World Cup ikatokea akaitwa, inawezekana kweli wakapata kitu, kwa sababu South Africa mimi miongoni mwa nchi ambazo naonaga yani beki zao ni nyepesi sana ni wale jamaa, kwa sababu wanategemea mabeki wao, asilimia kubwa mabeki wao kwanza umri umeenda.
Yeah.
Alafu hata kwenye hizi timu kubwa labda Mamelodi sijui nani, mabeki wao wale wale wanaocheza kwenye timu ya taifa ndo wanacheza huku. Kwa hiyo huwa wanachoma sana. Yaani mchezaji kama hajajifunga basi kadi nyekundu.
Kama sasa hivi wamelazimika kwenye AFCON iliyopita, unajua South Africa walikuwa miongoni mwa timu mbovu kwenye michuano iliyopita na Walikuwa wanamtegemea sana Siyabonga Ngezana pamoja na Mbekezeli Mbokazi. At least Mbokazi bado ni mdogo, lakini ukitazama backup ni nani, bado huo ni Grant Kekana, sio yule tena. Ukija kwa Mothobi Mvala anafahamika kwa performance yake, lakini nafikiri kwa Rushine De Reuck kwa performance ambayo anadeliver inawezekana akawa ni ongezeko zuri kwa South Africa, lakini bado inahitaji pia muda, kwa sababu sio swala la wewe kuwa na performance bora, kuna philosophy.
Mabaya, mchomaji wa kutisha.
Kwa mfano Grant Kekana lazima atacheza tu, sio kwa sababu ya ubora mkubwa sana, kwa sababu ya uwezo pia wa kuchezesha timu kutokea nyuma. So as the days marches on, inawezekana wakaweza kuscrew kitu na akaweza kipata, lakini pia kuna Yusuf Kagoma kaongeza kandarasi pia.
Tulikuwa namaliza naye hapa, naye ameongeza kandarasi ya kusalia miaka si miwili.
Yes, ya mwaka mmoja. Miwili zaidi ya
Hivi Yusuf Kagoma si ndo Yanga walitengenezaga ile naniliu Kagoma sijui nini wakapita na mikataba kwamba anaenda kumshtakilishaga pili
ile shangwe. Akawa anacheza. Ha?
ilisha.
Wewe ndo producer.
Sasa akataka maelekeo nao sasa hivi kutaka
Bwana, umetumwa ni?
Wewe bwana, wewe si unafanyaga research bana.
Ndio, lakini wewe ndo producer ulitakiwa kuiweka hiyo.
Ah, bwana nimekuuliza kama producer.
Eh?
Nimekuuliza kama producer.
Vipi, ipo kwenye script?
Unajua bwana, hem tena kwenye kampa kampa tena.
Alafu unajua waligongaje ile?
Kagoma atawasaidia kwa kiasi gani?
Kigoma fulani kakapita pale.
Kagoma mimi naamini Kagoma ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanatimiza kama inawezekana sio philosophy ya Simba, naweza nikasema kama utamaduni.
Chomoka wa kwanza
Yeah.
Miaka yote tangu zamani mimi naanza kufuatilia mpira, nimeiona Simba ikiwa na wachezaji wa kigeni wengi, lakini kwenye eneo la kiungo, either ni kiungo wa juu ama kiungo wa chini, namba 8 au 6, lazima utamkuta mzawa mmoja wapo. Simba zote bora ambazo zimepita, ukianza kurifaa nyuma utakutana na wachezaji wengi wa kigeni wamepita. Hapo hapo utazungumza Taddeo Lwanga, utamzungumza yes, Majavi, utamzungumza Flaga, utamzungumza Kotei, viungo wengi, lakini lazima utakuta pacha yake ilikuwa dhidi ya kiungo mzawa.
Justice Majave.
Mara nyingi sana Simba wamefanya hivyo.
Sawa.
Nadhani Yusuf Kagoma anaendeleza kama utamaduni fulani hivyo, inawezekana usiwe rasmi kwa Simba, lakini ikawa ndo kawaida ya Simba ambavyo wamekuwa na wamekuwa wanapata muhimili mzuri wakiwa na kiungo ambaye anacheza kwenye lile eneo, na nadhani kwa Simba mpaka hivi sasa wamehangaika sana kwa muda mrefu kumpata kiungo ambaye yes, kwa Mkude.
Nikuja ku back up kwa Mkude pale.
Yusuf Kagoma ameonekana amepacha sana. Mwanzoni alipitia shida ya kwamba anacheza tough sana, anazama uvunguni, kadi nyingi anapata, wakawa wanahisi yes, wanahisi kama mbona kama ni Kanuti ile ile, ila mbadiliko ni maumbile tu ya watu.
Nataka kuuliza ya.
Lakini baadaye Kagoma kadri ambavyo muda unazidi kwenda anazidi kumatch kucheza kama mchezaji mkubwa na anazidi kuonekana kwamba anaweza akawa msaada kwenye timu, pressure inapungua.
Na amekuwa msaada for real.
Sasa hivi ana uwezo wa kucontrol mpira, akashuka chini akachukua mpira akakokota, akasogea kwenye eneo la juu. Ana uwezo wa kupiga pinpoint pass. Kuna siku moja tulikuwa naangalia mpira, nakumbuka tulikuwa na Upete sijui na watu wengine, tulikuwa tunazungumza kwamba Kagoma anapiga sana pasi lakini hawezi kufikia uwezo wa Mkude ambao walikuwa nao. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda jamaa anazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakaendelea kuisaidia Simba, na nakumbuka pia tuliwahi kuzungumza kwamba miongoni mwa sababu ambazo timu huwa zinafanya vizuri ni kuwa na krimu ya wachezaji wazawa wazuri ambao ukiwachanganya na wakigeni basi unaenda kupata kikosi kizuri. Sasa hawa kina Yusuf Kagoma tunaowazungumza ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kupenya katikati ya wageni. Utakumbuka Yusuf Kagoma amekuja muda mrefu Simba na kulikuwa na viungo wengine wengi tu, akina Okejepha walikuwepo pale katikati, wamepita akina Fabrice Ngoma, akina nani, wote wamecheza pale, lakini bado ameendelea kupacha na akawaaminisha Simba kwamba msimu huu msilete kiungo mkabaji wa chini, mimi nitakuwepo na nitacheza.
Sure. Mimi nipo.
Na kweli amejaribu kuingia Kamara, lakini ameshindwa kutoboa kwenye eneo la chini, jamaa amezidi kuwa mchezaji mzuri.
Sawa, kampa kampa tena hii hapa, lakini huko tuna mjomba Hussein na tuna Sanuke. Tukumbushe tu Sanuke, hivi kuna watu mpaka leo ni wakina baba hawakumbuki kwamba gesi huwa inaisha, au wakiamua gesi inaisha huwa wanajishtusha au wanajisaulisha.
Wewe Elini, kabla hujaongea hiyo, mimi ni washauri watu wanaotengeneza gesi watuwekee kidude bana cha kugundua kwamba hii gesi inakaribia kuisha.
Vipo.
Matrix, zile Matrix.
Vipo?
Lakini unatumia mtungi gani? Mdogo? Mkubwa?
Mimi natumia mtu mdogo.
Shida ndogo.
Ngoja basi niongee.
Niende kama 20% niongeze kipato changu.
Ile ndo inapoanzia.
Lakini sasa shida ni kwamba sitaki mtungi mkubwa kwa sababu na jiko la umeme.
No, cheo.
Sasa ninunue mtungi mkubwa wa nini?
Sasa usilalamike.
Unapikia nani?
Ndio unapika tu nyama shwa imeziba.
Unapikia nini? I mean uzuri wa Lutengano alichokisema ana hoja kwa
Pale napikaga
Ana hoja.
sababu watu wengi wanatumia mitungi midogo. So na watu wengi hawana hiyo elimu ya
Kuna elimu ya kutingisha. Una uzima una
Kutingisha inakuwa kwenye kile kimeza chake kile, kazi kuchomoa kinaumiza mikono.
unatingishaje? Alafu na nikwambie tu kitu, yani wakifanya hivyo watasaidia vitu vingi sana kwa sababu
Lakini wanatengeneza kifaa kidogo. Unajua kile kimtungi ni kidogo.
amna kilo 6 zile, kilo 6 13 sijui 6.
Yaani unapikia miezi 3 I think.
Mimi nakaaga nacho sana jamani.
Unapikia miezi 3 kwa wanawake labda unakaa nacho miezi 3.
Yaani nakaaga nacho muda mrefu sana.
Wanaume inaweza kaa hata 400 500, si ndio?
Sasa haya kubwa mimi nanunua nini jamani?
Ah, sasa miezi 5 hiyo maana ulienda kupuliza kule kwenye ufu.
Ile inakaa miezi 5 ile.
Eh?
Inafika ile, labda wewe unapika.
Eh?
Kama upo kama mimi. We. Tena wapo wengi sana hapa. Kuna mtu anaitwa naniliu
Mi ndo sina kabisa hata hiyo.
Anyway, umesema kitu
Erasto.
Alafu
kizuri.
Erasto toka amepata ile ya kule mgao hadi leo.
Mpaka leo. Saa 1:14 nawakumbusha wakina baba ambao wako nyumbani, lakini wakiambiwa tu swala la gesi ni kama wanaziba masikio.
akitoka hapo. Inakwaza sana hivi hela vidogo vidogo.
Toa tu.
Niwasemee, niwawakilishe.
Unasikia upete? Toa kwa jumla, labda kwa mwisho wa mwezi. Toa hela pale, acha pale.
Wenzio hawanaga hiyo bajeti, wewe ndo utakuwa wa kwanza. Wenzio huwa wanatumia kila kinachoonekana mbele yao. Yaani ukimpa kasema bajeti ya mwezi, wewe usichanganye hivyo. Gonga wiki wiki at least ili ibaki siku 3. Hii.
Kuna mtu hela ya mlinzi enda kumvunja. 3,000 ya mlinzi.
Na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma. Dodoma.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.